Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda sehemu ya tatu wa Felly Grace kutoka Kongo. Habari ndugu. Umekuwa ukifuatilia matukio yangu mengi na Bwana, nimeona maono, ndoto na mafunuo, lakini nimezidiwa. Nina mashaka ninaposhuhudia kuhusu tukio hili lisilo la kawaida ambalo nilipata jana tarehe 9 Septemba 2020. Ninyi nyote mnajua kwamba nilikuwa nje ya kaburi. Nilisafirishwa hadi katika ulimwengu wa shetani ambako alikuwa akifanya mikutano ya kimkakati na roho waovu na wanadamu. Uzoefu huu mara nyingi hutokea tulipokuwa tukikusanyika kanisani na ndugu na dada. Papo hapo katikati ya mkutano, Bwana angekuja na kunitoa nje ya mwili wangu hadi kwenye ulimwengu wa roho, huko mwili wangu ukiachwa nyuma kanisani. Mara nyingi ninapolala, Bwana atakuja na kunichukua hadi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hata hivyo, kilichonitokea jana hakikuwa ndoto wala maono wala ufunuo. Ilikuwa ni uzoefu wa moja kwa moja. Ilikuwa yapata saa 12 jioni, tulikuwa tunaenda kushiriki katika mkutano ulioandaliwa na mchungaji ambaye alikuwa akifanya mkutano wa maombi katika jiji fulani. Kwa kweli, mchungaji huyu alinialika kuingilia kati katika kampeni yao ya maombi, na nilikuwa mmoja wa wazungumzaji wake waalikwa katika tukio hili. Kulikuwa na ibada siku hiyo kanisani kwetu, lakini sikuweza kuhudhuria kwa kuwa sikuheshimu mwaliko wa kanisa hili. Nilikuwa njiani nikielekea kanisani ili kufikisha neno la Bwana, lakini nilipokuwa njiani, jambo fulani kubwa lilinipata. Ilikuwa siyo ya kawaida. Nilikuwa nikiendesha gari na kuhamia sehemu ya Boulevard jiji hili ili kufika kanisani. Katika barabara kuu karibu na kituo maarufu cha basi, nilimwona mzee. Alikuwa akimwomba mtawala wa basi na dereva wamruhusu upande wa basi kwa sababu hakuwa na pesa. Niliwaona madereva hawa wakorofi wakimzomea mzee huyu na kumpiga chenga, na niliumia kuona ubaya aliofanyiwa mzee huyu. Kwa vile nilikuwa naendesha gari na nilikuwa na siti tupu kwa nyuma, niliamua kumsaidia mzee aliyetukanwa na madereva na vidhibiti hawa wa mabasi. Nilimkaribisha na akapanda gari langu kwenye siti ya nyuma na tukaanza kusonga mbele kwenye Boulevard. Nilipowasha gari, nilimsikia mzee akiniuliza, "Mwanangu, unajua kwamba mwisho wa dunia umekaribia? Bwana Yesu anarudi upesi sana." Nilicheka na kumwambia mzee, mimi ni mwamini na ninajua kwamba Bwana anakuja upesi sana. Hata hivyo, nilikataa kumwambia yule mzee kwamba mimi ni nabii na mtumishi wa Mungu. Lakini yule mzee alianza kunihubiria na akaniambia, "Mwanangu, mimi ni baba yako na ninakuambia hivi, ni lazima uendelee kumtumikia Bwana jinsi ulivyokuwa ukifanya miaka hii yote. Lazima upuuze kukatishwa tamaa na kukosolewa. Puuza watu wanaokuambia ujiunge na ibada za siri na uchawi ili kupata utajiri zaidi. Usitie sahihi makubaliano na mkataba wote wa wanaume, kwa maana watakuambia kwamba kanisa lako litaongezeka kwa idadi, lakini usifanye hivyo. Usikubali kuharibiwa na kuanzishwa kwa ajili ya pesa. Mzee huyo alipokuwa akizungumza nami, mara nikamkumbuka mchungaji mmoja maarufu ambaye alikuwa amenitazama kwenye television katika mojawapo ya mahubiri yangu. Aliniita ili kuzungumza nami. Nilipoenda ofisini kwake, alinionyesha mabegi ya pesa na kunipa ofa. Mchungaji huyo aliniambia, "Ndugu yangu, pata pesa hizi na ujiunge na ukuhani wangu." Alipozungumza hivi, nilikuja kukumbuka kwamba Bwana hapo awali alinionya juu yake. Bwana aliniambia siku za nyuma, kiongozi huyu alikuwa akianzisha utumishi vijana katika uchawi, akiwahakikishia kwamba makanisa yao yatakuwa na kujaa watu. Kiongozi huyu aliniambia, "Ninakupa pesa hizi ambazo zitakusaidia maishani na nitakuoza kwa binti yangu mmoja, Na nitakuanzisha katika ukuhani wangu. Nilimwambia mchungaji huyo, weka pesa zako na huduma yako na washiriki wengi. Natamani kufa masikini na kuurithi ufalme wa mbinguni. Nami natamani kufa nikiwa peke yangu, lakini niingie katika ufalme wa Mungu. Zamani kasisi mwingine alinipigia simu kusini mashariki mwa nchi baada ya kunitazama kwenye televisheni. Alisema, jiunge nami, nitakupa nyumba na pesa, njoo unitumikie katika huduma yangu. Kwa kuwa nilijua kwamba alikuwa mchungaji wa shetani, nilikataa ombi lake. Hata hivyo, mzee huyu alipokuwa anazungumza nami kwenye gari, nilipigwa na butwaa. Nilimtazama kwenye kioo cha nyuma na nikasema, mzee, umejuaje kuwa mimi ni nabii? Yule mzee alikuwa ananiambia mambo ambayo yalikuwa makubwa na nikazidiwa. Tulipofika mahali, alitaka nimwache. Nikasema, Bwana, unaweza kutoka kwenye gari sasa, kwa maana lazima nijiunge na mchungaji aliyekuwa amenialika kuhubiri. Yule mzee akajibu, mwanangu, niligairi miadi hii uliokuwa nayo na yule mchungaji. Sasa mwanangu, ingia kwenye gari yako na uendeshe huku kwenye uwanja wa mpira. Nilimjibu yule mzee, wewe ni nani usitishe mkutano nilionao na huyu mchungaji? Tafadhali niambie wewe ni nani? Nilijawa na hofu nikijiuliza huyu ni nani? Sijawahi kukutana naye. Alisema alikuwa amegairi miadi niliyokuwa nayo katika kanisa lile lililonialika kama mzungumzaji mgeni. Nilipovuka uwanja wa mpira, niliendelea kuegesha gari langu kuzunguka uwanja wa mpira. Hatimaye nilishuka kwenye gari. Mzee alishuka kwenye gari tu niliposhuka kwanza. Alipokuwa ameshika begi mkononi, alishuka kwenye gari na alitupa begi lake chini na kusema, sasa nifuate mwanangu. Nilimfuata na tukaenda hadi mwisho wa uwanja wa mpira. Tulifika kwenye ukuta wa kiwanja. Tulipofika kwenye ukuta huu, mzee huyo aliniambia, mwanangu, alitazama vizuri ukuta huu. Kaka, nilipoutazama ukuta huu, kwa mshangao wangu ukuta wa kiwanja hiki uligeuka kuwa skrini. Nilipotazama picha zilizoonyeshwa kwenye skrini, niliona uwanja mkubwa wenye watu wasiohesabika wa mataifa yote, rangi zote na makabila yote. Watu hao wengi walikuwa katika maombolezo na machozi. Walikuwa wakitazama juu angani. Inaonekana kwangu hawakuweza kustahimili kile walichokuwa wakitazama angani. Nilikuwa katika mshangao nikasema, inakuwaje umati huu unatazama juu angani na kulia kwa machozi? Wanaonekana kushindwa kustahimili kile kilichokuwa kikishuka. Mzee huyo aliniambia, je, unashangaa kwa nini watu hawa hawawezi kustahimili kile wanachotazama angani? Nilimwambia mzee, pia nataka kutazama angani ambapo watu hawa wanatazama. Mpendwa, nilipowezeshwa kutazama angani ambapo watu hawa walikuwa wakitazama, niliona ikishuka kutoka angani nyota ya kustaajabisha na inayowaka kama jua. Ilikuwa ikishuka kwa utukufu mkubwa. Jua hili linalowaka lilikuwa kubwa sana, likishuka kama kimondo kinachowaka katika anga hewa la dunia. Watu wa pembe nne za dunia walikuwa wakitazama juu. Mwana wa Adamu alikuwa akishuka kama bakuli la moto, na moto huu wa jua ulikuwa kama lava ya volkeno wakati ni mkali. Niliona bakuli la moto likishuka. Watu walishindwa kustahimili. Walikuwa wakiyeyuka na kupiga mayowe kuomba msaada na kutoroka kutoka katika ulimwengu huu. Kwa mshangao wangu, msaada haukuja. Ufunuo 8 mstari wa 10. Kisha malaika wa tatu akapiga tarumbeta yake. Nyota kubwa ilikuwa ikiwaka kama tochi ilidondoka kutoka mbinguni na kuanguka juu ya theluthi moja ya mito na chemichemi za maji. Jina la nyota hiyo ni Uchungu. Theluthi moja ya maji yakawa machungu na watu wengi wakafa kwa kunywa maji hayo kwa sababu yalikuwa machungu. Nikamwambia yule mzee, Bwana. Nilipomwita mzee, ndugu, hakuna mtu aliyeniambia nimwite Bwana. Ilikuja moja kwa moja. Nikasema, Bwana, kwa nini jua linashuka namna hii na kuwachoma watu wa dunia? Sikuwahi kufikiria kwamba jua lingekuwa hivi kuwachoma umati. Mzee akajibu, mimi ni jua linalowaka. Nimeshuka ili kuwachoma umati wote unaopiga mayowe.
Niko hapa duniani ili kuwateketeza. Nikasema, Bwana, kwa nini unapaswa kuchoma umati huu wote? Je, huna huruma nao? Yule mzee akasema, ni kweli. Unataka kujua kwa nini ninawachoma moto watu hawa wote wa dunia? Vema, njoo pamoja nami. Kisha tukatembea kuvuka shamba na tukasimama mbele ya boma. Yule mzee akasema, sasa tazama ukuta wa boma hili lililo mbele yetu. Nilipoanza kuutazama ukuta wa kiwanja, nikaona haukuwa ukuta tena, maana umegeuka skrini kubwa. Nilipotazama tukio kwenye skrini hili, nikaona uwanja mkubwa umejaa watoto wachanga waliokuwa wakilia. Walikuwa wa kabila zote na mataifa yote. Watoto hawa hawakuwa wamelala chini, bali wamesimama. Walikuwa wakitazama angani wakiwa wameinua mikono juu. Walipokuwa wakilia, walikuwa wakikariri maneno kama watoto wa shule. Mzee ambaye alikuwa Bwana Yesu Kristo aliniambia, sikiliza kwa makini maneno yao. Niliona kwamba walikuwa wakirudia maneno haya: Mungu Mwenyezi, tumefanya nini? Watoto wengine wanazaliwa, wanakuwa na kwenda shule, wanacheza na wazazi wao na marafiki zao, na wanaburudika na familia zao, lakini tulikataliwa na kupewa mimba na wazazi wetu. Je, tumefanya nini ili tupewe mimba? Bwana Mungu Mwenyezi, huwezi kusema kwa niaba yetu? Je, huwezi kututendea haki? Tumewafanya nini wazazi wetu ili wakatishe maisha yetu? Wakati huo nilimwambia yule mzee, Bwana, watoto hawa wote ni wanani? Bwana akasema, watoto unawaona hawa, wazazi wao walipata mimba, nafsi zao zinalalamika kwa kudai haki kwangu. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu, sijawajibu madai yao ya haki, lakini ni mimi niwe Mungu wa haki, lazima nijibu madai yao ya haki kwa kulipiza kisasi, kwa kuwaadhibu wazazi wao waliowatoa mimba. Jamani, watoto hawa walikuwa wakisema maneno haya, ndugu yangu, niliingiwa na hofu, nikaanza kutetemeka. Tuliposimama kwenye uwanja huu wa mpira wa miguu mbele ya ukuta ambao ulikuwa umekuwa skrini, Bwana alisema, wazazi wa watoto hawa ambao wameua watoto wao wachanga walitoa mimba na kukatisha maisha yao. Hawa ndio watoto wachanga wanaowashuhudia. Mwaka baada ya mwaka walilia mbele yangu ili kujidai kuwa Mungu mwenye haki. Nimeshuka kama jua la uadilifu kuwapiga wale waliotoa mimba. Nataka kuwaonya wana wa Mungu, jua la haki tayari limeshuka na linatekeleza hukumu. Isipokuwa watubu, ghadhabu ya Mungu na hukumu ya Mungu iko juu ya kila mwanamume na mwanamke ambaye amewahi kutoa mimba. Sauti za watoto wasio na hatia zinapanda na jua limeshuka. Na tunapochunguza maandiko, jua ni Yesu Kristo. Ni kwa sababu yeye ni jua la haki kwamba watoto hawa wanamlilia wakidai haki. Biblia inasema katika Malaki 4 na mstari wa 2, bali kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka na kunenepa kama ndama waliolishwa. Ghadhabu ya Mungu tayari inawaka. Hebu tusome kifungu hiki cha Biblia katika Zaburi 139 na mstari wa 16. Macho yako yaliniona nikiwa bado sijakamilika, na katika kitabu chako yaliandikwa yote, siku zilizoumbwa kwa ajili yangu kabla hazijawa bado. Na kuonya ndugu, wewe ni muuaji, wewe unayetoa mimba. Mzee huyo ambaye alikuwa Bwana aliniambia, mwanangu, kuanzia leo na kuendelea, usiwaombee tu watu kwa namna hiyo. Kabla ya kuwaombea watu, hakikisha una mazungumzo nao, kwa maana wengi wako chini ya hukumu na chini ya ghadhabu yangu. Ndugu, unaweza kusema kuwa hujawahi kutoa mimba katika maisha yako. Una hakika kuwa hujaua watoto? Ukitumia njia za uzazi wa mpango na vidonge, wewe ni muuaji na uko chini ya hukumu. Ghadhabu ya Mungu iko juu ya maisha yako. Wanasayansi wa ovu wameweka tembe za mzunguko ambazo zinaua watoto. Lazima utubu ikiwa bado unatumia vidonge kwa kuwa unaua watoto. Kidonge hicho kilichoma mbegu kwenye tumbo la uzazi. Unapotumia vidonge hivi, unatoa mimba na kuua watoto.
Watoto uliowaua kwa kutumia tembe za kondomu wanadai haki. Katika maandiko, Bwana alimuua mtu ambaye alikuwa akiharibu mbegu zake. Mwanzo 38 na mstari wa 9, Onani alijua kuwa uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwaga chini asimpe nduguye uzao. Na jambo hilo lilifanyika likamchukiza Bwana, na kwa hiyo akamuua yeye pia. Unapotumia kondomu pia unapoteza mbegu zako na unaua watoto walioko kwenye mbegu kwenye hiyo kondomu ambayo unaitupa kwenye pipa. Bwana atawapiga wauaji wanaotoa mimba, wanaua kwa kutumia kondomu na vidonge vya kuzuia mimba na kuwapoteza mbegu zao. Ndugu, nataka kukufahamisha wewe unayepiga punyeto, wewe ni muuaji. Mbegu unazoziharibu zina uhai. Ndugu, tulipokuwa tumewacha ukuta uliokuwa karibu na uwanja huu wa mpira, mzee aliniambia, nitawapiga watu wote hao walio katika mazoea haya ya ulimwengu uliopinduliwa. Mzee huyu alikuwa Bwana mwenyewe. Nikasema, Bwana, kwa upendo wako unaweza kuwasamehe watu hao wote? Akajibu, hakuna namna, hebu ingia kwenye gari tusogee. Wakati tunaingia kwenye gari, Bwana aliingia na kuketi kwenye kiti cha nyuma. Nikasema, Bwana, unaenda wapi? Bwana akaniuliza tena, unakwenda wapi? Nikasema, Bwana, sitajibu tena mwaliko wa mchungaji huyu, narudi nyumbani. Niliendesha gari hadi kituo cha mafuta. Nilitoka kwenda kujaza mafuta kwenye tanki, na nilipofungua mlango na kuwasha gari, ndipo nilipoona Bwana ameshatoka na mlango wa gari ulikuwa umefungwa. Nilijawa na hofu nilipopata uzoefu huu. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu sehemu ya 3. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda za kweli kwa mafundisho zaidi na shuhuda nyingi zaidi. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.